Okay, habari. Naitwa Amos. Kwa mara nyingine tena na kukaribisha kwenye video fupi kabisa ambayo itakufundisha namna ya kukuza mauzo kwenye biashara yako. Sasa kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia kumekuwa na wimbi la mabadiliko pia ya njia za kuuza. Njia za kuuza pamoja na vitu vingi sana vimebadilika kutokana na kwamba saa hizi mabadiliko ni mengi sana. Utakuta kwamba njia ambazo walikuwa wanatumia watu waliopita au wazazi wetu au mabibi na mababu huko nyuma, sasa hivi hazitumiki vizuri sana kwenye kufanya mauzo. Kuna njia nyingine ambazo zimegundulika ambazo ni nzuri sana, ambazo kwa sasa hivi ndio zinakwenda na wakati, ambazo unaweza ukazitumia na ukapata matokeo mazuri sana. Sasa leo natumia muda mchache sana, takriban dakika 5 au 4 kukuelezea namna ambavyo unaweza ukakuza mauzo kupitia hizo njia. Cha kwanza kabisa ambazo unaweza kutumia ni kwa kutumia tunasema kugawa vipeperushi. Kugawa vipeperushi ni njia ambayo ilikuwa inatumika nyuma na sasa hivi pia nayo iko valid, unaweza ukaitumia ukawa na vipeperushi vyako ukawagaia watu, ukawaelezea kuhusu bidhaa, ukawaelezea kuhusu namna ambavyo bidhaa unazotoa au huduma ambayo unaitoa. Hiyo ni moja ambayo unaweza ukaitumia pia vizuri. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi sasa hiki nitaenda kuzungumzia kwa muda mrefu ni mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii ni variety. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvitumia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano WhatsApp. WhatsApp unaweza kutumia WhatsApp status, ukaweka status ambayo inaonyesha bidhaa zako vizuri kabisa na watu wakaona. That is one. Mbili, unaweza kutumia WhatsApp groups au magrupu ya WhatsApp. Magrupu ya WhatsApp, watu siku hizi wameungwa kwenye magrupu mengi sana ambayo mengine yanakaa mpaka siku moja, siku mbili hawajaposti kitu cha msingi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaweka kule biashara zako, unaweza ukaomba kwenye hilo group kama kuna admin na kama kuna sheria ambazo zimewekwa zinazohusiana na nini cha kuweka au cha kuposti, basi ukaposti pale biashara zako vizuri kabisa na ukapata watu ambao wanaweza wakanunua. Lakini kama ukiona haitoshi, unaweza ukatengeneza magrupu ya kwako mwenyewe sasa, ukawaomba watu, ukaunganisha kwenye group moja, alafu ukawa unafundisha au unawaelezea kuhusiana na bidhaa yako au huduma yako. Lakini ukiachana na hapo, ipo njia nyingine nzuri sana ambayo inaitwa Facebook. Na kwenye Facebook pia kuna Facebook, kuna status kwenye Facebook. Unaweza kuweka status kwenye Facebook vizuri kabisa inayoonyesha biashara yako. Kama una bidhaa unaweka posters pale vizuri. Lakini kwenye Facebook pia kuna magrupu. Kwa hiyo unaweza ukaweka bidhaa kwenye magrupu ya Facebook vizuri sana na watu wakaona. Lakini ukiachana na hapo, kwenye Facebook pia kuna njia ya kuboost page. Unaweza ukaboost page yako vizuri sana. Kuboost page maana yake ni nini? Ni kulipia matangazo. Unaweza ukalipia matangazo alafu watu wakaona matangazo yako vizuri na ukafanya mauzo. Lakini ukiachana na kulipia matangazo au ukiachana na hiyo njia ya Facebook, kuna Instagram. Instagram pia nako kuna status. Unaweza ukaweka status vizuri sana kwenye Instagram. Lakini ukiachana na status, unaweza ukaweka comments kwenye kila habari iliyochapishwa na mtu maarufu kule wapi? Kule Instagram. Na hiyo njia pia unaweza ukaitumia hata Facebook. Kwa mfano mtu maarufu amecomment pale au ameweka status yake au ameweka taarifa yake, watu wengi chini wamecomment, inamaanisha kwamba hiyo habari imesomwa na watu wengi, na watu wengi hao wanaweza wakasoma comment yako kama ukiweka. Kwa hiyo unaweza ukaweka comment yako pale alafu watu wakaiona na ukajipatia wateja wengi sana. Kwa hizo ni mbinu chache tu ambazo unaweza ukazitumia kwenye kufanya mauzo. Njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia kwenye kufanya mauzo ni kuwaalika watu waje kusikiliza. Unaweza ukaandaa semina alafu ukaalika watu waje kusikiliza semina yako. Hiyo nayo ni njia nzuri ambayo itakukuzia mauzo yako na hatimaye ukapata fedha nyingi na ukafurahia biashara. Okay, sawa. Mimi nakushukuru sana kwa kuangalia video hii fupi. Karibu sana, zitumie hizo njia utapata mafanikio. Asante.